Serikali ya Israel imethibitisha utambulisho wa Watanzania wawili wanaosadikiwa kushikiliwa mateka na kundi la Hamas tangu Oktoba 7 mwaka huu, baada ya kundi hilo la wanamgambo kufanya mashambulio nchini Israel kupitia Gaza. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Israel imewataja Watanzania wanaoshikiliwa mateka na kundi la Hamas kuwa ni Joshua Loitu Mollel na Clemence Felix Mtenga. Joshua Loitu Mollel na Clemence Felix Mtenga ni miongoni mwa Watanzania wanaosoma mafunzo ya kilimo kwa vitendo nchini Israel na walikamatwa na watu wanaoelezewa kama magaidi wa kundi la Hamas na wanashikiliwa mjini Gaza. Mimi ni Kerin Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.